Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Ayuha alahibba, leo tuna hafla ya darsa ndugu yetu Sheikh Abdallah Al-Mundhiri anaanza alkitabu wat-Targhib wat-Tarhib lilhafidh Al-Mundhiri. Tutaongea inshallah leo hapo Al-Hafidh Al-Mundhiri ndo nani, na kila anatunga kitabu, kila shekhe au kila muallif lazima katika mukaddima atakwambia kitabu hii natumia kaida hii, msingi hii katika kitabu yangu. Alafu utagusa ilmu alhadithi na nafasi gani katika dini yetu, na alafu utagusa insha Allah Al-Hafidh Al-Mundhiri ndo nani, ina nafasi gani katika ulama. Ulama wengi wameongea sifa zake, tachukua ulama watatu wanne tu, ana alwaqt qasir. Kabla za ingia Al-Hafidh Al-Mundhiri ndo nani, kwanza ilmu alhadithi ndugu zanguni ni ilmu ni muhimu katika dini yetu. Marejeo ya dini yetu, marja ad-din ni arbaa: kitab, sunna, al-ijma', al-qiyas. Tena ijma' mutayaqan, ijma' imekubalika. Na al-ijma' maana yake ijma' al-ulama, mekubaliana ulama. Ulama nani? Wa sahaba. Inaanzia hapo. Watu wengi tushazoea kitabu ya Allah ni sahihi, kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Allah amelinda, sio inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Allah amelinda kitabu yake, mtu hawezi kuchezea, kuongeza au kupunguza, kama watu wa kabla yetu umechezea kitabu ya Allah ambaye Taurati na Injili, watu umechezea kitabu hii, imepunguza. Lakini Allah ametoa ahadi, kitabu hii amelinda yeye, sio mimi na wewe, yeye kalinda na hakuna mtu anakuchezea. Leo umetengeneza vitabu wengi na Qur'ani wanasoma katika, yuko sura inaitwa Suratul Furuj, shamsikia basi Suratul Furuj, iyadhu billah.
Sikia sasa hivi.
Lakini sahabatu sayfin amma qalilun tankhasha, mawingu yanatoka wakati hamna mvua, asikutishi, maana itasambaratika.
Naam.
Kina Abu Jahl, Abu Lahab wameshinda kutengeneza kama Qur'ani, wametengeneza shairi wakati wao ni Waarabu, ni original.
Fasah.
Hum arabun quh, pamoja hivyo wameshinda kutengeneza. Itakuja watu wanaishi zama hii, Kiarabu yao ni kimungu mungu, haiwezekani. Sasa mimi lengo wangu hapa, lengo moja, tunaamini Qur'ani Allah amelinda, vile vile hadithi ya Mtume Allah amelinda subhanahu wa ta'ala, sio kitabu peke yake. Kivipi? Mtume anasema inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'a, nimepewa mimi Qur'ani na kitu kingine pamoja na Qur'ani. Ndio nini? Sunna ya Mtume. Aya nyingi katika Qur'ani imetoa amri kufanya ibada, lakini jinsi ya kufanya hii kwa ndani hajaweka sawa. Amekuja hadithi kuweka sawa. Dhuhur sali raka 4, asr raka 4, maghrib 3, isha 4, fajr 2. Katika Qur'ani huwezi kumkuta, lakini sunna ya Mtume sasa imeweka wazi. Maana Allah anasema waanzalna ilayka dhikra ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam litubayyana linnasi ma nuzila ilayhim. Ewe Mtume Muhammad, Mungu anasema tumeshusha kwako Qur'ani dhikr ili wewe umbainishie watu. Mtume ambainishia vipi? Bila hadith. Katika zama ya tabi'in mwanzo mwanzo, khulafa wameshapotea potea, wakati Umar Khattab imeanzia, yuko watu wameanza kutunza hadithi uongo, wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema.
Na Mtume shajua habari hii kabla zamani. Katika hadithi ya Muslim Mtume anasema yeyote anasema neno Mtume kasema ni maksudi, anajua hajandae sehemu ya kuingia, yani hajandae sehemu yake katika moto, waliyadhu billah. Umesema kwa Mtume kasema na unajua Mtume hajasema, maanake wewe mtu wa motoni kabisa.
Naam.
Sasa na Mtume anasema watakuja watu wanadai wao wanabii ni wote uongo. Ndugu zanguni, hawa watu wametokea kutengeneza hadithi uongo eti Mtume kasema, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi yeye amlinde kitabu ya Allah na sunna ya Mtume sallam. Umetoka ulama tangu zamani kuchambua hii maneno ya Mtume na hii sio maneno ya Mtume. Katika watu mtengeneza hadithi uongo katika vitabu ya umma, ambaye amekamatwa siku moja katika salatu al-Eid al-Adha katika daula al-Umawiya, khalifa kamwambia huyu muweni awai kabisa. Maana ametengeneza hadithi eti Mtume kasema, ameingiza katika Waislamu ili amharibu dini Waislamu. Muumini anaamini Mtume kasema, kwa Mtume hajasema. Huyu jamaa kafurahi katika musalla al-Eid, kasema huyu Amir al-Mu'minin, ayuha an-nas dhahu bi udhiyatikum, chinjeni kila moja nyama yake kuchinja udhiya baada salat al-Eid, yani Eid al-Hajj au Eid al-Arafa, yani Eid al-Hajj au Eid al-Adha, kila mmoja achinje baada sala, na mimi leo namchinja huyu.
Allahu akbar.
Maana yake ametengeneza hadithi uongo, kadhib ni nyingi katika kitabu ya umma. Jamaa akacheka akasema, sawa wewe ni uwe mimi tu, lakini mimi nishamjaza sumu katika vitabu ya ummat Muhammad, ni uongo tena. Asema jamaa akasema, mimi sina shida, wako shekhe fulani na fulani na fulani na fulani, taja Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in, Abu Zur'at ar-Razi, wako hao wanatoa, wanajua hadithi, wanatoa hii ya mtume, hiyo sio mtume, hii kazi ni watafanya ulama. Ni kweli tangu zama ile hao ulama Abu Zur'at ar-Razi, qablahu al-Imam Ahmad, al-Imam Malik. Al-Imam Malik wakati anataja hadithi anasema hadathani Nafi' an Ibn Umar an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Msikiza kwa Nafi'. Nafi' alikuwa mwanafunzi wa Abdullah ibn Umar, na Abdullah ibn Umar mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye na Mtume yuko watu wangapi? Wawili. Nafi' amenihadithia mimi, kasikia kwa Ibn Umar, Ibn Umar kasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni zama huu ya Abu Hanifa tabi'in, watu wameanza kutangaza kujua ni wanafiki wameingia Uislamu kwa uongo, lakini umeweka katika umma hii hadithi ambayo sio sahihi. Katika hadithi hii ambayo sio sahihi ni uongo, wako wengi, nataja mbili tatu hapa.
Tafadhali.
Yuko hadithi eti wanasema, yuko hadithi eti wanasema Mtume kasema. Mtume kasema nini? Sikilizeni vizuri. Janibu sibyanakum wa majaninakum almasajid, watoto wenu wadogo usipelekeni misikiti na wandazimu usipeleke asiende misikiti. Wandazimu sawa, lakini watoto asiende misikiti, si Mtume hawezi kusema hivi.
Kabisa.
Bora tuna hadithi ngapi Mtume anasema safari safu ya mwanaume mbele na ya watoto katikati, akina mama nyuma, ambao watoto ina dhaifu, lakini min hadithi targhib wa tarhib ni sahih, lina dhaifu laysa bishadid. Leo tabata yuko hadithi nyingine dhaifu, tunaweza tunafanyia kazi madamu udhaifu wake sio kubwa, na iko kaida itasoma inshallah. Hadithi nyingine Iti wanasema Mtume anasema an-nisa la tuallimunuhunna alqira'ata walkitaba, usifundisheni kina mama kuandika na kusoma, kwani wao wameumba kwa ajili nyinyi ulala naye tena ndio watoto. Ndio unaweza kusema maneno hivi kusema hawezi. Hawezi. Hadi nyingine uongo wanasema eti Mtume kasema, na Mtume hawezi kusema maneno hii. Shawiruhunna wa khalifuhunna, mke wako ushauri naye, baadaye mwenye naye kinyume, yani maksudi kaa naye akupa shauri hata nzuri, pinga. Mtume hawezi kusema hivi hata siku moja, hata siku moja. Bwana Mtume amechukua ushauri wa Ummu Salama katika sulhu al-Hudaybiyah, sio? Mtume kaamrisha sahaba anyoe awarudi baada ya sulh. Wasahaba wana hasira, wameamini Mtume ameandika sulhu Hudaybiyah kama ni amedhalilika wao. Mtume kaingia kwa Ummu Salama anamwambia inni amuru an-nas, namamrisha vijana wangu hawanisikilizi mimi. Sio maana yake anavunja heshima Mtume, hapana. Umepanic, wanaona kama umedhalilika. Ummu Salama anasema wewe anza kunyoa, wao wataanza. Sahaba ameona Mtume ananyoa, ameanza kunyoa. Uzanguni hadithi imejaa sana. Usiangalie sehemu ya siri mwanamke, utachungulia kule utapata kipofu, sio sahihi hadithi. Sasa hadithi hii wote ulama wameweka wazi, na sisi ummatu sanad, mtu yote mtaja hadithi muulize kitabu gani, nani kampokea, kama yatoa nani kampokea nani na nini, mwambie bana sikubali. Kama gari ambaye haina namba plate hawezi kutembea barabarani. Sasa nasaha wangu vijana wangu wanasikiliza na makhatibu na watu watoa darsa, mtu awe makini sana wakati ana hutubu mbele ya watu, asikubali kumpokea hadithi yote, kitabu yote, mpaka hakikisha hadithi hii ni sahihi sio sahihi. Leo tunaona Imam al-Mundhiri ni hafidh, ni alim lughawi mutqin, wote ulama wamemsifu. Kama moja na hivi kitabu yake yuko hadithi dhaifu, yeye mwenyewe anakubali yuko dhaifu. Kwa nini? Wa aina bi?
Afwan habibi, Na yasadiki maneno yako.
Naam. Naam.
Kuna ustadhi mmoja ndio alikuwa hajawahi kutoa hutuba Ijumaa, akaja kwangu, nikamwambia nimsikilize hutuba, nikamwambia soma hutuba. Basi kuna hadithi tatu katoa hazimo katika, hazikubaliki. Kwa bahati ni kawai nimeweza kuzisikiliza, hakutoa hutuba tena. Nikamwambia umezipata wapi? Akasema yeye amezisikiliza tu, yaani anaenda kutoa hutuba Ijumaa, sio amfuate Shekhe Atalii, anasema alisikiliza tu kwenye redio.
Naam. Sio sahihi.
Shekhe gani? Basi simkumbuki, hata shekhe wenyewe hamkumbuki. Kwa hiyo nakushukuru sana Shekhe.
Asante, jazakallah khair. Sasa Imam al-Mundhiri pamoja yeye ni hafidh, katika kitabu yake hii mukaddima ametaja kitabu yake ipo katika hadithi dhaifa. Yeye tutasoma maneno yake. Binadamu haikamiliki. Haikamiliki. Kwa sasa tuwe makini ndugu zanguni, sio kila hadithi Mtume amesema sallallahu alaihi wasallam. Nani al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri? Ndo nani? Huwa al-Hafidh Zakiyuddin Abu Muhammad Abd al-Azim bin Abd al-Qawi bin Abd al-Ilah ibn Salama ibn Sa'ad al-Mundhiri الشامي الأصل مصري الولادة. Ilikuwa mtu kutoka Sham asili yake. Lakini babake amekuja, babu yake mzaa baba amekuja Misri, babake amezaliwa Misri na yeye amezaliwa Misri. Na Misri inaitwa Ardhul Kinana. Lakini yeye asili yake ni mtu wa Sham, mtu wa Syria. Sasa amezaliwa mwanzo wa Shaaban 581. Watu wasichanganye baina Al-Mundhiri, Al-Hafidh Al-Mundhiri na Ibn al-Mundhir yuko tofauti. Ibn al-Mundhir An-Naisaburi amezaliwa 254, yani imezaliwa baada ya kufa Mtume sallam miaka 200 na kidogo. Na iko hadithi katika Bukhari, Abu Usaid katika huyu sahabi anasema nimepata mtoto mchanga nimemletea Mtume sallam. Ilikuwa sahaba wanayo hii, kupata mtoto kiume au kike lazima amletee Mtume sallam, Mtume amwekee mate, amwombee dua, baraka ya Mtume sallam. Mtume ni mubarak sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alikuwa anachukua tende kidogo, anapaka hapa, anampakia mtoto hapa, ili mtoto apate tamu ya tende, na anamwombea dua. Sasa huyu sahaba anasema mtoto wangu nimemleta kwa Mtume, Mtume kaweka hapa. Kabla hajasomea Mtume amekashika kitu katika mkono, ameshughulikia na kitu hii. Basi mimi naona Mtume yuko mashughuli, amechukua mtoto ameondoka naye. Mtume hana habari. Bana Mtume asema mtoto yuko wapi? Sasa Mtume turudishe nyumbani, naona wewe una busy kidogo. Anasema huyu alikuwa anaitwa nani? Taja jina katika Bukhari, fulani ni fulani. Na Mtume tabia yake, kama naona mtu ana jina mbaya au jina nuks. Nuks ni Kiarabu ni nuhs, lakini hakuna hain kwenu mbadilisha kafu. Ana jina nuks, Mtume anabadilisha. Kwa nini? Mtoto wako kwanza mwita jina Sheikh Abdullah, Sheikh Abdullah Waziri, mwita Kero, utakereka tu mpaka ufe. Kwa nini nasema hivi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Bukhari kaona mtu anaongea na mtu yeye anataja khairi, alhamdulillah, mimi Mungu kanipa neema, niko vizuri, mashaallah, Allah amenikirimu, kwanza na Muislamu, kwanza ni Mungu ambaye mtoto na nini, yani kila anataja yeye anashukuru Mungu tu. Mtume akamwambia nini? Akamwambia katika mdomo wako akhadna falaka, akhadna falaka min fika, akhadna falaka, katika mdomo wako tumebata wewe mtu wa khairi. Fal Kiswahili msijui ni kinyume ya nuks, itakuwa nini?
Feli njema.
Feli njema. Sasa maana yake nini? Lazima usilalamike lamike sana. Binadamu huwezi kuridhika na hujui neema Mungu amekupa.
Naam. Naam.
Neema kwanza afya. Mwingine anaona anakuja kijana barabara, maisha ngumu, sina maisha mbaya, mpaka analia. Siku moja kijana anamwambia njoo. Wewe unalia nini? Sina maisha, sina chakula. Usilie. Lakini binadamu kawaida yetu hatuangalii nyuma, tunaangalia hapa mbele tu, ila marahima rabbi. Nimwambia huyu kijana, kwani wakati yuko tumbo ya mamako ilikuwa riski unapata? Sasa mimi sijui. Lazima upate riski, utaishi vipi ndani ya tumbo ya mama? Mimi nilikuwa napata riski kwa njia moja tu, tena kupitia kamba, kwa njia wa kitovu. Ni riski gani? Ubabu hii, msosi, damu. Ilikuwa imeishi vizuri. Tena kule unazunguka vizuri, unasikia hapa uko sehemu nzuri. Isha katika hii kamba hii ya riski yako ambayo njia moja ilikuwa nimetoka duniani, mama mshakuzaa mamako, unaanza kulia hii nini? Mzoee yule nataka ile kamba ambayo ilikuwa riski ya njia moja. Unalia, Mungu kakupa badala, utabata riski ya njia mbili, maziwa ya mama mbili. Kule unayo moja, kuba ngapi? Utaishi miaka mbili kutumia hii maziwa ya mama kupitia njia mbili hii. Njia mbili, umeelewa sio? Bado ufika miaka mbili lazima uache waanze kula chakula. Wakati anakukatia ile fitam, unalia sana, sio? Atake ile mpaka kina mama mwingine anapaka shubiri. Unalia unataka ile njia mbili.
Wakati unaacha hivi, mwambie kijana huyu, Mungu akupa njia nne tena riziki, sio mbili tena. Nini? Al-aklu. Al-aklu iko nauain. Unakula ngano, mchele na laham, au wote ni katika akli mbili. Matunda wote, nyama na matunda na nini. Na unakunywa mbili, maziwa na maji, na maji nitengeneza juisi. Hakupa njia nne, unaishi na bado unalalamika tena. Na kama utafanya wema, utakuwa mtu mcha Mungu, baada ya kufa tena Mungu atakupa riziki mlango 8. Ndio nani? Ndio nini jamani? Mlango wa pepo. Yuko ngapi? 8. Ndugu zanguni, Al-Hafidh Al-Mundhiri. Sasa Mtume sallallahu huyu Ibn Usaid kaambia mtoto alikuwa anaitwa nani? Kitaja jina ambaye jina sio nzuri. Mtume akamwambia samiha Al-Mundhir.
Allah.
Mbe jina wa Al-Mundhir. Baadhi ya ulama wanasema Al-Mundhiri yantasib ila hadha sahabi, sijui sijapata ukweli, lakini wengine wanasema. Ala kulli hal, Ibn Nasir Dimishqi, Sheikh Abdullah Bawzini na wengine wanajua ni alim Shafi'i. Huyu Ibn Nasir Dimishqi ni hafidh, ni imam, ni alim, muhaddith. Kaona mtu mmoja katoa kitabu anamkufurisha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Kawaida takia Muislamu tumheshimu ulama.
Naam.
Hata kama umeona alim fulani uko naye sehemu fulani ikhtilafiana, lakini madamu Muislamu anasema jamaa mheshimu. Sasa Ibn Nasir Dimishqi kafanya kazi gani? Hajamradi yule jamaa, hajamjibu. Katunga kitabu nito Ar-Radd al-Wafir. Ar-Radd al-Wafir ala man qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kafir, ni mujallad moja tu. Kafanya nini? Kakusanya alim 80 wanamsifu Ibn Taymiyyah. Msaleni Mtume. Na kamtaja wa shekhe yeye wa shekhe wake anamheshimu, wanamsifu Ibn Taymiyyah. Pamoja na hawa shekhe sehemu nyingine wanakhtalifiana Ibn Taymiyyah kwa msimamo, lakini wamemsifu, wanasema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Katika neno nakumbuka Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullah alayhi, huyu anaitwa Amir al-Mu'minin fi al-Hadith.
Allah.
Katika kitabu hili kamsifu sana Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, anasema inatosha Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, inatosha kabisa wema amemfanyia umma hii, kaacha kijana mwanafunzi wake Ibn Qayyim Al-Jawzi sahib Zad al-Ma'ad. Malaika sema laqad kana shaykh al-islam wa sayadhallu shaykh al-islam wa sayadhallu shaykh al-islam, alikuwa shaykh al-islam na atabaki atakuwa shaykh al-islam. Maksudi yangu nakusudia hivi, nikumbuka katika Ibn Nasir Dimishqi anasema nini kuhusu al-Imam al-Hafidh al-Mundhiri? Anasema kana al-Mundhiri hafidhan kabiran hujjatan thiqa umdatan bara'a fi al-arabiyya wal-fiqh wa sami'a al-hadith bi Makkah wa Dimashq wa Harran wal-Iskandariyya والشام، ودرس بالجامع الظافري بالقاهرة مدة، ثم ولي مشيخة دار الحديث الكاملية وانقطع بها نحوا، وكان مفتيا في مصر، لكنه استقال وانشغل بالعلم إلى آخره. أنا سيما يكون عالم حافظ، yani katika lugha mtu amefika hatua vizuri lugha ya Kiarabu, ameenda Misri, ameenda Makka kutafuta ilmu, kaenda Iskandaria kutafuta ilmu, kaenda Sham kule Syria kutafuta ilmu, kaenda Iraq kutafuta ilmu. Anamsifu sana. Umesema katika ulama ahadu salaf ilikuwa halali halali kabisa, analala mchana tu kidogo basi, usiku wote yuko katika ibada. Mpaka mtu mmoja Yahudi, wakati mtume anaingia Madina, sema nimeangalia uso wake, nimeona huyu uso amechoka, huyu uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaonekana huyu usiku halali, na hii alama ya watu mcha Mungu.
Kamsilimu hapa akafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amehifadhi Qur'ani. Imam al-Mundhiri alikuwa na miaka umri 10. Kasikiliza hadithi katika Abu al-Hasan Ali bin Mufaddal al-Maqdisi, na yeye alikuwa shekhi wake wa kwanza rahmatullah alayhi. Na amesikia katika mashekhe wake al-Mundhiri Muhammad bin Ahmad bin Hamid al-Ansari, huyu alikuwa yuko Misri. Imam al-Mundhiri anasema, al-Imam al-Dhahabi, sikiliza, al-Imam al-Dhahabi anasema lam yakun fi zamanihi ahfadha minhu, katika zama al-Mundhiri hakuna mtu alikuwa anamzidi hifdh al-hadith sanadan wa matnan. قال الشريف عز الدين كان عديم النظير في معرفة علوم الحديث على اختلاف فنونه، عالما بصحيحه وسقيمه ومعلوله وطرقه، متبحرا في معرفة أحكامه ومعانيه ومشكله، قيما بمعرفة غريبه وإعرابه واختلاف ألفاظه، كان ماهي إلى آخره. Anasema alikujua ilmu alhadith anajua vizuri, sanad alhadith anajua vizuri, matnan wa sanadan alikuwa ni hafidh, ni alim. Ulama wengi, Ibn Hajar wengi wamemsifu alikuwa alim, na lakini pamoja na hivi hata Sheikh Ibn Taymiyyah, nani al-Imam Shafi'i, Abu Hanifa, aima kubwa hao, lakini pamoja na hivi sisi Ahli Sunna wal Jamaa hatuamini hao hakosei kabisa. Basi kama naamini hivi, ni tofauti gani sisi na Mashia? Sio Washia wanasema maimamu yao maasumun.
Allahu akbar,
Hakuna watu, sisi maasum na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na manabii tu.
sallallahu alaihi bas
Hao ulama wana ilmu, lakini sio maana yake kila kitu huenda wataghafilika.
kama binadamu.
Imam Shafi anasema idha raaitum qawli khalafa qawli an-nabi sallallahu alaihi wasallam utruku qawli wa tamassaku biqawli ar-rasul. Ahmad bin Hanbal anasema la tuqalliduni wala tuqallidu Malik wala Shafi wa khudhu min haythu akhadna. Usifate maneno yetu tu sisi na Shafi na Malik, lakini chukueni sehemu sisi tunachukua. Sisi maana binadamu. Abu Hanifa anasema nahnu bashar naqulu alqawlu al-yawm wa narji'u anhu ghadan. Imana Imam anasema sisi tunasema leo kauli, kesho tunarekebisha, tunafikiri tumekosea. Imam Shafi wakati yuko Baghdad anatoa fatwa, baada kuja Misri kaona fatwa ile haifai, kabadilisha. Imana ana kaulu qadim na kaulu jadid. Tunaamini hawa ulama, lakini pamoja na hivi vijana wadogo wadogo tuseme huyu Shafi'i kasema na mimi nasema yangu, wewe nani mbele Shafi'i?
Allahu akbar.
Hum rijal wa nahnu rijal, lakini ulaika rijal rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhiru ma badalu tabdila. Shafi'i amekufa 204, amezaliwa 150. Mwaka amezaliwa Imam Shafi'i, amekufa mwaka ule ule Abu Hanifa. 204 mpaka leo miaka ngapi? Zaidi miaka 1200, sio na kidogo. Mpaka leo Shafi'i tunamtaja, tunamkumbuka, anaishi katika moyo yetu. Alikuwa alim yeye, Abu Hanifa, Malik, Ahmad bin Hanbal, wote ulama zetu mpaka leo tunamkumbuka. Kwa nini? Mtangulizi wa wema. Sasa mimi na wewe baada ya kufa sisi watu watakumbuka sisi. Ni kweli watu watakumbuka sisi, na mimi na wewe lazima watu watakumbuka sisi, ima khairi ima shar. Kama tuko shar tuseme inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zanguni, utaona Imam Mundhiri mwenyewe anasema mimi nimekusanya hadi kitabu hii, hadithi yote iko dhaifu, natumia neno ruwiya au an. Anataja, mimi nitasoma msemo wake. Yeye mwenyewe anakuambia hii inaitwa amana ilmiya. Sasa kwa nini Imam Mundhiri yeye ni hafidh mutqin nini mtaalamu? Wanasema ulama, Imam Mundhiri, al-Imam al-Hafidh Mundhiri katunga kitabu hii yuko mbali na vitabu yake, na yeye anasema katika mwisho mukaddima yake khitam, anasema kitabu hii mimi nimetunza Wakati niko mbali na vitabu yangu, kutumia hifdhi yangu. Imana hadithi anakumbuka dhaifu, anaweka ruwiya au an, ambaye ingine sasa anasema hadithun, anaweka wazi sahihi. Sasa yuko mbali na vitabu yake, na kama sehemu nyingine mimi sina wasiwasi naye, naandika ruwiya, ruwiya na sigha tamrid. Na hivyo nitakiwa kila sheikhi, kila muhadith anapenda khutba au anapanda khutba khatibu, hadithi unajua hii ni una wasiwasi naye, sema ruwiya an nabii, ruwiya na sigha tamrid. Kiswahili itakuwa nini? Ruwiya,
Imepokewa.
umepokelewa, sio umepokelewa?
Imepokelewa.
Maanake mimi sina kama sasa anasema mtume kasema hivi, ni hadithi sahihi. Kama unasema naye sema ruwiya. Kama wewe mara nyingine kuuliza mbona hapa bana watu walikuwa wanasema, watu wanasema, lakini mimi sijui, watu wanasema, sio huna hakika naye. Sasa sababu ya kutunza kitabu hii Al-Hafidh Ibn Al-Mundhiri yeye mwenyewe anasema saalani ba'd at-talaba al-hudhaq ulul himam al-aliya mimman ittasafa biz-zuhd fi ad-dunya wal-iqbal ala Allah azza wa jalla bil-ilmi wal-amal zadahu Allah qurban minhu وعزوفا عن دار الغرور أن أملي كتابا جامعا في الترغيب والترهيب مجردا عن التطويل بذكر إسناد أو كثرة التعليل فاستخرت الله تعالى. Asema kijana moja kaniomba na maamini kijana hii mcha Mungu, anataka ilmu, ataka kufanyiza, ataka ilmu, anasoma afanyie kazi. Maana imana mimi mtoto anauliza swali ya kifudhuli simjibu. Kama namjua mtu atakusoma ilmu namweka wazi, lakini mtu atafuta fitna, Sheikh naona Sheikh Abdul Bawzir, Sheikh Abdul Bawzir sheikh wetu, naonaje nini? Kwani Mkristo sio sheikh wetu Muislamu? Na nini? Yaani mtu yote anakuuliza swali ya kifitna nini usimjibu, mwache.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Mtu yote anakuuliza swali anataka ajue, unahisi mcha Mungu atakusoma ilmu. Imana anasema nimemhisi kijana huyu ni kijana mzuri mcha Mungu, anamfanyia kazi ilmu hii. Allahu akbar. Alafu anasema isisimtaji mimi sanad alhadith, maana hii ni mukhtasar, ni fupi. Na ulama wengine wanataja hadithi hawataji rawahu man kwa ili wanaweka yani mfupisha au mukhtasar. Anasema lakini baada hapa sijafanya, nimefanya istikhara. Wala sikizeni vizuri, Al-Hafidh al-Mundhiri kutunza kitabu Targhib wa Tarhib kaenda kuanza kusali istikhara. Kwa nini? Sahaba wanasema Jabir, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafundisha sisi dua al-istikhara kama aya katika Qur'ani. Jamani, aya katika Qur'ani maana yake nini? Kitu muhimu. Sisi leo mtu anaoa sali istikhara, anafunga duka sali istikhara, takununua nyumba sali istikhara, takuanza biashara sali istikhara. Maana mambo yote yote yuko hovyo. Shehe, mimi nimerogwa, naona amekorogwa.
Sawa Sheikh anafanya raddi.
Anafanya radi mtu ya kweli, anafanya radi, anafanya istikhara. Maana kama kurekebisha mtu kiilmu hatukatai, lakini kwanza ombe Mungu mambo ya kufanyia pesa. Utunza kitabu Sheikh anasali istikhara kwanza. Umeona? Istikhara ni nini? Unashauriana na Mola wako. Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka bi'ilmik wa as'aluka min fadlika al'azim fa innaka taqdir wa la aqdir wa ta'lam wa la a'lam wa anta 'allamul ghuyub. Neno kama unajua Kiarabu neno nzito hii.
Sana.
Nzito sana. Mambo hii Mungu Kiswahili sio kutafsiri, lakini mimi nakushauri na wewe, wewe una uwezo, mimi sina uwezo, na ilmu mimi sina ilmu, mimi mdhaifu. Alafu nataja katika mambo hii takmini nifanya Mungu kama nzuri kwangu katika dini yangu. Kwanza dini.
Sivyo ninavyotaka wewe.
Dini yangu. Na ya pili Dunia wangu, baadaye akhira wangu, sasa hivi au baadaye. Wezekana Sheikh Abdullah, Mungu kwanza anakufungulia unafurahi, kuma mwisho ni
Istidraj.
ajilihi wa ajilihi. Kana khaira kwangu nifanye pesa kama hii, nifanye mbali na wiki.
Ajili.
Sasa amefanya sala istikhara, asema wa as'aftuhu bi talbatihi. As'aftuhu niona is'af kama ambulance, bimaana nimemjibu haraka. Si ile tunani ya wagonjwa hii ambulance, ambulance nitamka vibaya.
Hivyo ambulance.
Kiingereza nimesoma lakini nimesahau. Mpaka nipata 95 1986, lakini nimesahau. Lakini nakumbuka maneno mbili tatu. Please bal iblis fi ru'usihim, welcome wailun lahum min bu'sihim. Anasema lama waqara indi min sidqi niyatihi wa ikhlasi tawiyatihi, bali nimejua huyu ana nia nzuri kwa mambo hii. Wa amlaitu alayhi hadha alkitab الصغير الحجم, anasema nimemtajia hii mwanafunzi anaandika na yeye shekhe ana imlani tu anamsomea na huyo anaandika. Anasema kitabu ni saghir alhajm. Umeona kitabu kubwa shekhe, ina hadithi ngapi? 5000 ngapi? Sio 5700 kama sikosea hadithi. Anasema Ghazir. Almuhim maneno hii kasema rahmatullah alayhi Ibn Baz rahmatullah alayhi, Sheikh Ibn Baz anasema nini kuhusu kitabu al-Mundhiri? Anasema fa kitabu at-targhib kitabun mashhurun ma'rufun للحافظ المنذري مشتمل على أحاديث كثيرة فيها الصحيح وفيها الضعيف وفيها الحسن، وقد أشار في كتابه إلى الضعيف بقوله وروي، إذ لم يجزم به بصيغة التمريض، إذ لم يجزم به بصيغة التمريض فذلك إشارة منه إلى أنه من الأحاديث الضعيفة، وهو كتاب مفيد وعظيم رحمه الله، رحم الله مؤلفه. Nasema kitabu nzuri, nasema dhaifu, yeye kakuwekeni huyu ni dhaifu, anamsifu Sheikh Al-Albani. Sheikh Al-Albani maarufu rahmatullahi ni muhaddith, amefuatilia kitabu hii katangaza mujallad 5, katoa mujallad 3 ni sahih, kamiita sahih at-targhib wat-tarhib mujallad 3, na katoa dhaifu al-mujallad ay juzu 2. Lakini amemsifu al-Hafidh Ibn Mundhir, anasemaje? Sikizi Sheikh Al-Albani anasemaje? Fa innahu laysa bikhafin ala ahad min ahli al-ilm anna kitab at-targhib wat-tarhib للحافظ عبد العظيم بن عبد القوي المنذري هو أجمع وأنفع ما ألف في موضوعه. Asema sijawahi kuona mimi kitabu anaongea targhib. Targhib maana yake unamvuta watu katika mambo khairi na unamzuia katika, imekuja katika raghba na rahba. Anasema sijawahi kumuona mtu katunza kitabu katika targhib wa tarhib kama kitabu ya al-Hafidh al-Mundhiri. Kisha anasema faqad ahata fihi au kada bima tafarraqa fi butun al-kutub as-sitta wa ghayriha min ahadith at-targhib wat-tarhib fi mukhtalif abwab ash-shari'a al-gharra kal-ilm was-salah wal-buyu' wal-muamalat wal-adab, Imam al-Albani, wal-akhlaq waz-zuhd ووصف الجنة والنار وغيرها مما لا يكاد يستغني عنه واعظ أو مرشد أو خطيب أو مدرس، مع اعتنائه بتخريج الأحاديث وعزوه إياها إلى مصادرها من كتب الستة المعتمدة على ما بينه هو نفسه في المقدمة. وقد أجاد ترتيبه وتصنيفه وأحسن جمعه وتأليفه فهو فريد في فنه منقطع القرين في حسنه. Maneno mengi sana kamsifu sana Sheikh Al-Albani. Al-Hafidh Al-Mundhiri anasema hayuko mtu kama huyu ametunza kitabu aina hii, ni hafidh, ni alim, mcha Mungu, ni mzuri, amepanga vizuri vitabu hii katika, kamsifu sana. Na mtu kujua katika sahihi targhib wa tarhib Sheikh Al-Albani muqaddima kataja maneno hii. Al-Imam Al-Mundhiri katika muqaddima yake akasema فإذا كان إسناد الحديث صحيحا أو حسنا أو ما قاربهما صدرته بلفظ عن، كما حديث يكون صحيح أو ضعيف أو inakaribiana صحيح أو حسن. Sasa ulama wengi hapa wamemshika anasema alikuwa maneno hii hazisemi, maana yake sahihi na hasan hakuna kitu nakaribiana, karibiana ni dhaifu tu, ni kibinadamu. Hapa anasema ulama wengi mtareza kibinadamu, maana yake anasema kama hadithi iko sahihi au hasan au anakaribiana, hakuna kitu nakaribiana sahihi au hasan, ima يكون ضعيف. Anasema kama hadithi iko hivi au kadhalika mursal au munqati'an au mu'dalan au fi isnadihi mubham au dha'if wuthiqa وبقية الإسناد ثقات أو فيه كلام لا يضر أو روي مرفوعا والصحيح وقفه أو متصلا والصحيح إلى آخره. أنا سيما نمسمع عن أو روي. Sasa ما هو الحديث المرسل؟ حديث مرسل katika aina wa hadithi ya dhaifu, lakini wote katika mapokezi wa hadithi imekatika. Al-mursal wal-mu'dhal wal-mu'allaq wote ni hadithi munqati' imekatika. Kivipi? Mapokezi hao yuko kitu haiko sawa, yuko watu hajakutana kabisa, huyu anasema ni mapokezi kwa uvu. Natoa mfano uelewe tu. Mtoto wako amezaliwa baada ya babu yako kafa. Nasikia anasema mimi nimesikia kwa babu yangu anasema hivi. Yeye hajamkuta babu yake. Wakati amezaliwa ashakufa babu yake.
Ibakisha kufa.
Si nasema hii munqati imekatika. Sasa almursal walmu'dal walmuallaq wote ni munqati, imekatika. Lakini kama inakatika awali hapa, tabi'i anasema nimesikia kwa mtume, tabi'i kaona mtume, anasema kasi kwa mtume, sema hadithun munqati ni mursal, sio mursal kiarabu. Sheikh Abdullah anasema mursal eti umetumwa. Hii istilah al hadithi nyingine, iko aziz, iko gharib, hadithun gharib, hii hadithi mgeni. Mgeni wapi? Katika mustalah hadith gharib sio hivi. Al-gharib ma rawahu rawin faqat. Sasa mursal maana yake sahabi haipo. Kama hadith anasema Asma binti Abi Bakr radhiallahu anhuma anasema dakhaltu ala nabii sallallahu alayhi wasallam, nimeingia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, nimevaa nguo bai yani khafif. Mtume akamwambia ya Asma, mwanamke kama tabaligh tafika mefanya asbahat baligha haitakiwi kuonekana ila isipokuwa hapa uso na hapa. Hii hadithi iko sanadi yake Khalid ibn Duraik, na Khalid ibn Duraik hajaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, munqati hadithi, sio sahihi. Katika hadithi ambayo watu wametaja wengi, Ramadhan mwanzo rahma kumi ya mwanzo, katikati maghfira, ya hadithi sio sahihi. Lakini baadhi ya ulama katika bab fadail al-a'mal wanatumia hadithi sio sahihi. Kwa nini? Inagongana na hadithi Mtume anasema walillahi utaqa wadhālika fi kulli layla, Allah anamaacha uhuru katika watu motoni ni Ramadhani usiku kwanza mpaka mwisho. Hadithi nyingine anasema wakati anafuturu. Hadithi hii inagongana na hadithi hii. Alafu rahma ya Allah ni pana, weka wani wakati 10. Sasa mimi kama nataka rahma ya Allah 10 ya katikati, kweli hadithi maana katika kitabu ipo, mimi sisemi watu wanasema ni hawajui, ipo. Lakini ulama wa hadithi anasema hadithi ina shida hii. Ina sanadi yake amezakosea Zaid bin Jud'an, ama mtu sio thika. Ala kulli hal, na wa akhiruhu 10 mwisho wanasema nini? Itqum minan nar, awalu rahma wa awsatu maghfira. Lakini tuna hadithi tunajua wote, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, alafu malizeni ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, katikati au mwanzo mpaka mwisho.
Unasema katikati. Na hadithi kama imekatika mbele inaitwa mursal, imekatika mwisho kabisa inaitwa mu'dhal, imekatika katikati watu mmoja au mbili, ithnain au wahid au ithnain inaitwa muallaq. Wote ni munqati. Sasa Imamu al-Hafidh anasema hadithi yote ambayo ina kadhabi au wadaa au muttaham au mujma ala tarki au dha'fuhu au dhahib alhadith au halikun au saqit au laysa bi shay au dha'ifun jiddan saddartuhu bilafdhi ruwiya. Umeona hadithi yote yuko mtu uongo au watu ulama wa hadithi wamemtuhumu huyu sio mtu mzuri au dhaifu yake ni dhaifu jiddan, nataja kwa kitabu yangu ruwiya. Sasa kusoma darasa hii kama Sheikh Abdullah Fusheni anasema ruwiya ya hadithi ni ujua ni katika dhaifu jiddan, huwezi kutumika. Yeye amekokea katika muqaddim Sheikh sio maneno yako hii kama muqaddim kakuwekea. Sasa kitabu yote unasoma lazima uangalie muqaddima. Tayib, yeye katoa ruwiya kama hadithi haifai, au anasema wa ihmalu al-kalam alayhi fi akhirih, anasema hadithi nyingine sitaji ruwiya, nataja tu, sitaji sahihi au dhaifu, niache hivi hivi hewani, maana hii hadithi na mushkil. Yeye anasema katika muqaddima. Sasa tumeelewa Hafidh Mundhiri ni mtu wa Sham, lakini babake amehamia Misri, babake amezaliwa Misri na yeye amezaliwa Misri. Babake alikuwa Hanbali na yeye alikuwa Hanbali mwanzo, baadaye amekuwa Shafi'i. Lakini jamani, Hanbali, Shafi'i, Abu Hanifa, yeye anasema Maliki, hii sio dini kwanza, hii ni madhehebu tu. Madhehebu tu. Madhehebu maana yake nini? Ma dhahaba ilayhi al-insan. Sheikh hii anaona mambo fiqhi ma sahihi, lakini sio maana yake mtu alim amesoma ilmu hana madhehebu. Hata kama vita mimi Sheikh Abdulqadir Ahadali Al-Shafi'i, Sheikh Abdullah Ahmad Bawazir Al-Shafi'i sio shida, Sheikh Abbas Al-Shafi'i sio shida, Sheikh Abdullah Mundhiri Al-Shafi'i sio shida, maana madhehebu yetu Shafi'i. Lakini kama tunaona sehemu nyingine kauli Imam Shafi'i kaenda kinyume ya hadithi ya Mtume, tufanyeje? Tufuate Shafi'i?
La la la.
Yeye mwenyewe anasema kama ona mimi binadamu na ghafili, kama maneno yangu mimi nyuma Mtume, fuateni maneno ya Mtume. Natoa hadithi moja Imam Shafi'i na Malik pamoja na alim kubwa wakubwa kabisa tunaheshimu na hawezi kufika sisi daraja watu siku moja. Pamoja na hivi hadithi ya Mtume wamemkhalifu. Je, mkhalifu maksudi? La, wal billah. Labda hajaona, labda kaona kafikiri ni sio sahihi. Jina ya hadithi, njia ya kupokea hadithi ameona wasiwasi naye kaacha. Inawezekana hajaona kabisa, kwani kila mtu anajua ilmu. Kila hadithi yote wamejua, hakuna mtu anajua ilmu yote. Hadithi aya, hafidhu ala salati was salati, hafidhu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Salatu alwusta sala gani? Al-asr. Imekuja hadithi Bukhari, salatu alwusta ni asr, hadithi Bukhari na Muslim sahihi kabisa. Lakini Shafi'i baka amekufa rahimahullah ta'ala, yeye na Malik alikuwa wanaamini salatu alwusta ni alfajr. Imam an-Nawawi katika al-Majmu' amefurahisha sana, ni alim huyu rahmatullahi alayhi. Sikilizeni vizuri jamani, sio katika al-Majmu', katika ar-Rawda anasema salatu al-wusta madhhabi yetu sisi Shafi'ia ni salatu al-asri. Pamoja hata kama imamu yetu alikuwa anaamini salatu al-wusta ni al-fajri, lakini sisi Shafi'ia madhhabi yetu nini?
Masha Masha.
Asri. Kwa nini? Mwenyewe Imam Shafi'i akasema kama unaona hadithi yangu, kauli yangu ameenda kinyume na hadithi ya Mtume, fateni hadithi ya Mtume.
Hata
Yeye akasema sasa hii yeye hajaona labda hadithi, tufuate hadithi ya Mtume. Hii ambaye manhaj wal ulama, sio wanafuata madhhabu kama hii maneno wa Allah Subhanahu wa ta'ala. La, la, la. Hawa ulama wamekokea dini nyepesi, yule leo vizuri. Leo wewe huwezi kujua tafsiri Qur'an mpaka uchukue Abdullah Farisi. Hata sisi Waarabu huwezi kujua tafsiri Qur'ani mpaka Ibn Kathir, Al-Qurtubi, huwezi kujua maana nyingine Qur'ani huwezi kujua hata kama ya Maarabu. Haiwezi kama Maarabu mtafsiri aya hii. Wajaat sayaratun faarsalu waridahum wa adla dalwahu. Tafsiri ndugu wa Yusufi Amekuja magari. Sasa wakati Sayyidina Yusuf kwa gari ipo. Yendi. Hawezi kwenda hivi. Wasahaba walikuwa wanajua Kiarabu vizuri, ni wako hodari na lugha, wanaongea lugha ya Kiarabu quh. Pamoja sehemu nyingine hawajui neno mpaka wanauliza Mtume, wayasalunaka ala hilla qul hiya mawaqitu an-nas wal hajj wayasalunaka madha yunfiqun qul al-'afw wayasalunaka madha yunfiqun qul ma anfaqtum falwalidayn wal aqrabin wayasalunaka 'an yatama qul islahu lahum khair wayasalunaka 'an shahr al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wayasalunaka 'an ar-ruh qul ar-ruh min amri rabbi. Wote hii imekuja, watakuuliza. Ndio kina nani hapo? Sio kina Abubakar na Umar. Yuko sehemu nyingine hawajui mpaka amuulize Mtume sallallahu alayhi wasallam amtafsirie. Na Qur'ani imeshuka katika lugha yao. Mimi na wewe tuko wapi? Kiarabu yenyewe tunaongea leo ya ajabu. Kumbuka siku moja mtu kwa mwanafunzi wangu atakaniambia mimi Sheikh, mimi Kiswahili sijui wakati ile. Kama miaka 15 sijui kusali kabisa, na Sheikh Abdullah anajua. Na sisi tunaongea vizuri. Simuona mashallah. Semeni mashallah. Anataka niambie hii mimi Sheikh nasikia njaa. Kanamdishia Kiarabu. Sheikh ana asma ju'an. Sasa asma ju'an mimi.
Nasikia
Kiarabu haji. Sema hal al-ju' lahu sawt? Sema asma ju'an sielewi vizuri. Ana أريد أكل بس أنا جائع natosha. Asma ju'an bwana unazunguka sana. Sasa mzanguni sisi ulama tunaheshimu, lakini hawakamiliki wote, hakuna mtu maasum kabisa illa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
la Rasulullah.
Al-Hafidh Ibn al-Mundhiri pamoja ni alim tumesema ni mtu, lakini yuko sehemu nyingine kitabu yake ametaja hadithi dhaifu na ambayo nyingine sio sahihi. Yuko kaida nataka nikamilishe, naongee mbele Sheikh Abdullah wa waziri anazidi ilmu, lakini Sheikh Abdullah amenipa ruhusa niongee na wengine wanazidi ilmu, lakini Mungu atualimishe adabu. Lakini mara nyingi mimi nasema hata kama nasema mbele ya ulama wanazidi ilmu, mimi mfano wangu kama ndege ya Hudhud ameongea mbele ya Suleiman, waqala ahattu bima lam tuhit bih wajituka min sab'in binaba'in yaqin. Iko qaida ulama alhadith wanataja, lakini nikamilishia hii, wanaitwa qammish thumma fattish. Qammish thumma fattish ni qaida ulama alhadith wote wanajua maana yake nini. Maana yake nakusudia ilmu yote unasikia katika ulama, qammish, qaf mim shin, tena mim weka shadda na kasra, qammish, na fattish vile vile fa ta shin ta weka kasra na shadda, qammish thumma fattish. Wanakuambia maana yake nini? Wanasema kama unakaa ni Sheikh alim anakufundisha hadithi, wewe kwanza pokea, inaitwa qammish, pokea pokea kwa jumla jumla. Baadaye unakaa pembeni fatish, unafuatilia huyu sahihi sio sahihi. Kama wewe unaenda sokoni unanunua mchele, una jumla jumla au nyanya, ukifika nyumbani mbovu unaweka pembeni, mzuri unaweka pembeni. Hii maana yake kaida qammish thumma fattish. Ametaja wengine sema idha jama'ta faqammish wa idha haddathta fatish. Idha jama'ta, kama unapokea hadithi au unaandika, jumlisha jumla, pokea tu. Lakini wakati unatoa hadithi unafundisha wanafunzi wako, hapo useme hadithi isipokuwa umeamini ni sahihi kabisa. Ala kulli hal, sasa ulama alhadith tukinimalizia hivi, wana desturi moja, lazima tulabu ilmu awajue hii kitu. Wakati wanaongea mambo targhib fi fadail al-a'mal والترغيب والترهيب, hadithi nyingi ambayo hadithi sio dhaifu sana wanapokea, yani wanatumia hadithi dhaifu ambayo sio dhaifu kubwa, dhaifu yake kubwa sana, au katika mapokezi ya hadithi hakuna mtu mwongo. Umeelewa vizuri? Ni dhaifu ya yani dhaifu kidogo tu, lakini sio dhaifu kubwa. Wamekubali kutumika hadithi hii kwa fadhail al-a'mal, lakini na masharti. Sitaja masharti hapa. Sikiliza Imam Ahmad bin Hanbal anasema, Imam Ahlus Sunna wal Jamaa, idha jaa al-halal wal haram shaddadna fi al-asanid. Shaddadna, tunakaza kwa sanad.
Katika halal wa haram anasema wa idha jaa at-targhib wat-tarhib tasahalna fi al-asanid. Kama nakuja targhib tarhib, hadith amali nzuri nini hivi tunaacha. Mfano yuko hadithi anasema kama naingia sokoni sema la ilaha illallah wahdahu la sharika la, maarufu hadithi ni dhaifu. Ulama wamekubali hadithi hii ifanyie kazi. Kwa nini? Wasema dhaifu yake ni ndogo, sio kubwa. Tena katika fadhail amal Mtume ameshaagiza kuingia sokoni umtaje Mungu, na hii kumtaja Mungu kama hii tunakubalika. Sasa anasema al-Imamu Ibn Salah, Ibn Salah ni alim min ulama hadith, huyu Shafi'i, anasema wayajuzu inda ahli al-hadith wa ghayrihim at-tasahul fi al-asanid, inafaa katika ulama al-hadith na wengine mtu kidogo apuze afanye nyepesi katika sanad al-hadithi wa riwayatihi ma siwa al-mawdhu', ambaye hadithi ni mawdhu' tu. Walmakdhubu, wanasema Baiqunia, walmawdhu'u wadhalika almakdhubu. Mawdhu' maana mtu kaweka hadithi hii ni uongo. Kama hadithi hayuko mtu uongo, mtu hajatengeneza mwenyewe hadithi, huyu hatukubali. Lakini mtu hadithi sanadi ipo, mapokezi ipo, lakini huyu mtu katikati hatusemi ni dhaifu, hatusemi ni mtu uongo, lakini kidogo hifadhi yake ni sio nzuri. Lakini mtu thika cha Mungu anasema hii tunakubali. Huyu ni Ibn Salah anasema min ghairi ihtimamin bibayani dha'fiha fi amma sifatu Allah, katika sifa ya Allah wa ahkam sharia min alhalal wal haram, katika hukumu sharia halal wa haram hatubokei illa hadithu sahih bas. Wadhalika kalmawaidh, kama hadithi za mauidha والقصص وفضائل الأعمال وسائر فنون الترغيب والترهيب إلى آخره. Anasema Ibn Salah inakubalika. Mfano kama mtu anasoma, jamani, tutaja hadithi inaweza kushtueni, lakini angalieni vizuri. Kusoma sura al-Kahf sura al-Jum'a, hadithi ni dhaifu kwa njia yote, ina matatizo. Lakini ulama sema njia yote ina matatizo ndogo ndogo, na imekuwa mashuhuri katika kitabu ulama wetu wakubwa, tunakubalika. Lakini kwa mtu alim alhadith unaangalia sanad, unaona hadithi ina matatizo, lakini matatizo yake ni ndogo, na katika fadhail al-a'mal na mashhur ala alsinati alulama.
Ndio.
Anasema Ibn Qayyim, ulama wetu wote wakubwa kubwa wametaja, hawezi kutaja kitu ambaye sio sahihi, tunakubali. Sema Sheikh Abdulqadir kasema useme al-Kahf hadithi dhaifa, soma, endelea kusoma, lakini ujue ki hadithi wataalamu wa hadithi, hadithi ina dosari. Na vile vile mkono kuweka hapa chini ya yani kifua hii wote na illa, lakini ina njia nyingi sana. Ulama anasema itafika daraja hasan, lakini kila njia ina illa. Sasa shurut al-amal bil hadith ad-da'if, sharti ya kufanya kazi leo hadith dhaif na sharti kama nne au tano. Nne. Kwanza an yakuna adh-dha'if ghair shadid, asiwe udhaifu wake ni kubwa sana. Maana nini? Katika mapokezi ya hadithi asiwe mtu kadhab, sema uongo, na mtu anatuhumika katika uongo, au mtu anakosea sana. Nataja hadithi moja ile uelewe vizuri. Hadithi qunut al-fajr.
Hadith.
Qunut al-fajr mapokea Anas radhiallahu anhu anasema ma zala an-nabi sallam yaqnut al-fajr hatta faraqa ad-dunya, Mtume hajaacha qunut al-fajr mpaka amefariki duniani. Al-Imam Malik, Shafi'i, Al-Baihaqi, An-Nawawi, ulama wengi wanaona hadithi ni sahihi. Wako ulama wanaona hadithi hii sio sahihi. Kwa nini? Illa ya hadithi nini? Illa na tatizo hadithi sehemu moja. Katika mapokezi wa hadithi yuko mtu anaitwa Abu Jaafar ar-Razi.
Abu Jaafar Razi, Imam Dhahabi, Ibn Hajar fi kitab al-Lisan, wote wamesema ni thiqa, mtu anakubalika katika ilmu al-hadith, ni mtu wa ilmu anakubalika, hawezi kusema uongo. Tatizo baada kabata umri kubwa, alikuwa yani fahamu yake na mchanganyikio, yani kumbukumbu yake na imepotea, memory imepotea.
Wanaita memory,
Sasa hadithi hii kapokea baada ya kupotea memory au kabla? Hii tu ile hadithi. Tumeelewa vijana? Tumeelewa Waislamu? Al-Imam Shafi'i anaona kasema hadithi kabla, na ulama wengine anaona kina Albani nini, hata mpaka Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi anasema kitabu yake, anasema wa Abu Ja'far ar-Razi thiqatun, ni mtu inakubalika. Lakini ulama makhtalafiana, kapokea kasema hadithi kabla memory yake imepotea au baada. Asema ulama wanasema kabla, Sheikh Muqbil anasema rahmatullah alayhi, lakini mimi sisi tunaona ni baada. Sasa kabla baada kitu ijtihadi au sio ijtihadi? Hii Sheikh huyu anaona baada memory, hana hoja kubwa, anafikiria tu, yani anajitahidi tu, na huyu anaona kabla. Hii kitu ya Waislamu kupigana ngumi.
Sio kupigana. Na mmoja atafuata pande na kuona
Naam, kila mmoja anafuata yeye anaona sawa, wala hakuna kufurishana. Ya pili, an yakuna dhaifu mundarij tahta aslun am. Hadithi hii imepokea wewe dhaifu, lakini iko hadithi nyingine inamsapoti sahihi. Ipo hadithi mfano aljannatu tahta aqdami al-ummahat, sio hadithi sahihi. Mtume anasema kauli hii eti peponi yuko chini ya nyao
nyayo za mama zenu,
ya mama zenu, mguu chini ya mama zenu. Hii hadithi Mtume hajasema kwa lafzi hii, Mtume hajasema. Mtume kasema kwa lafzi nyingine, sio hii ambayo sahihi. Ilzam rijlaiha fa inna tahta rijlaiha aljanna. Kaambia kijana, nenda mshikana mguu wa mamako, kwani pepo yuko chini ya mguu wa mamako. Lakini lafudhi hii aljannatu tahta aqdami alummahati, Mtume hajasema. Sijasema mimi, Umar hadithi sema sio sahihi hadithi. Lakini unaweza kutumia hadithi hii kwa ruwiya, umepokea kwa Mtume inafaa, lakini sema neno ruwiya,
utangulize ruqya.
ruwiya unatanguliza useme jumla. Hadithi nyingine ambayo sio sahihi, sumu tasihu, sio sahihi, sio sahihi hadithi. Jamani, somo ni afya, lakini Mtume hajasema kauli hii. Maana ulama wamepokea hadithi. Hadithi nyingine, tafuteni ilmu mpaka China, hakuna kitu kama hivi. Kwa nini? Tuulizane jina ya China imetoka lini? Tuulizane hapa. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko nchi inaitwa China. Na China tutafuta nini? Tule madudu sio? Panya nini? Sio sahihi. Angalia katika Google, Sheikh Google ipo. Sheikh Google mwingine kutoka fisadi anakupa, khair anakupa. Kama mtu akwambia Mtume kasema tafuteni ilmu katika Tanzania, wakati Mtume yupo yuko nchi inaitwa Tanzania. Waarabu wakati Mtume nchi wote wanaitwa Afrika inaitwa Habasha. Nyuma bahari wote wanaitwa Habasha. Ethiopia wote wanaitwa Habasha, Al-Hubush wanaitwa. Sasa jina China imetoka mpaka gani? Wote utafuta ilikuwa wanaitwa Mongolia au watu wa Genghis Khan, Mongoliyin. Sasa hii hadithi sio sahihi, ni mtu hawezi kutumia hadithi katika sharti ya tatu. Ya kwanza asiwe dhaifu kubwa, dhaifu yake sio kubwa. Ya pili hadithi hii dhaifu, lakini iko hadithi nyingine inamsupport ambayo ni sahihi. Ya tatu, wakati hata hadithi dhaifu hii dhaifu yake sio kubwa, wakati unatumia usiamini Mtume kasema. Ya nne, hadithi unatumika katika hii dhaifu katika fadhail al-a'mal, katika mambo ya khairi, targhib wa tarhib tu, sio katika aqida, sio katika asma Allah wa sifati, sio katika halal wa haram. La. Natoa hadithi nyingine ambayo namalizia, hadithi sala ya tasbih. Misha sala hii Sala tasbih hadithi sahihi sio sahihi? Hadithi ulama alhadithi mukhtalifiana. Imam an-Nasai, Ibn Hibban na wengine wote wasema hadithi sahihi. Sheikh Al-Albani mwenyewe anasahihisha hadithi hii. Imam Ahmad bin Hanbal na wengine wanaona hadithi dhaifu. Katika madhhab al-Hanabila hadithi hii ni dhaifu, lakini Malikia, Shafi'i na hadithi ni sahihi. Na kusahihisha kudhoofisha hadithi ni masala ijtihadia, ni ijtihadi. Kama natoa mfano mmoja ueleweni ambaye tunaishi naye. Sheikh Al-Albani muhadith alim fi al-hadith, lakini unajua ina kitabu mbili kaandika, inaitwa Murajaat. Ndio nini? Juzu mbili, number 1 number 2. Ahadithi yeye mwanzo kaona sahihi kasahihisha, baadaye kafanya murajaa kaona ni dhaifu kadhoofisha. Yuko hadithi amedhoofisha kaona paya amekosea karekebisha. Hii binadamu Sheikh Shafi'i leo kama yuko hai shabadilisha mambo mengi sana. Hapa inaonyesha ulama zetu hawafati matamanio yao, walikuwa wana ikhlas.
Mashaallah.
Sasa Ahmad bin Hanbal anaona hadithi dhaifu na ulama al-Hanabila wanaona hadithi dhaifu. Hata Sheikh bin Baz bin Uthaymeen, ulama Saudi wote hawakubali tasbih. Lakini sikiliza al-Imam al-Mughni, al-Imam sahib al-Mughni Ibn Qudama al-Maqdisi, hadith kwao ni dhaifu, lakini anasemaje? Salatu tasabih min al-fadail la yushtaratu laha sihhatu al-khabar. Anasema kusali sala tasbih hata kama yetu hadithi dhaifu, lakini katika fadhail al-a'mal, katika kitu ambayo nzuri katika amali, sio hivi hatuangalie hadithi yenyewe, sali tu.
Mashaallah.
Na anasema wastihbab lailat al-Eid, na siku ya Eid kufanya sala fulani, pamoja na hadithi kwa dhaifu. Nakuja hadithi man ahya lailat al-Eid ahya Allahu qalbahu yawma tamutu al-qulub. Imam Nawawi anasema dhaifu, lakini huyu anasema hadithi kama hivi ni fadhail al-a'mal, mtu kama anafanya hamna shida, sio halal wala haram. Sasa yani hii ilikuwa mimi nataka leo niongee Imam al-Mundhiri tumefahamu nani, lakini mimi nasaha wangu mwisho natoa watu wasome ilmu, hawajue wakati anapanda mbele ya watu wanaongea hadithi ambayo sahihi na sio sahihi. Lazima tujue ndugu zangu, hata kama wewe mimi leo nimegusa hadithi, wewe umetumia kwa mimbar nimesema dhaifu, fuatilia, usifuate mimi, nafuata kwa ulama alhadith, hadithi hii fuatilia vizuri utabata. Na acha, manake mtu atafuta haki, kama shapata haki takiwa afuate haki, silete kibri. Ilmu bahari.
Mashaallah.
Katika hadithi ndugu zangu, nimekumbuka sasa hivi Mtume sasa hivi amekuja mtu kwake anasema mimi maskini. Mtume akamwambia oa. Kaja mara pili kaoa, bado hali mbaya, ongeza mara tatu, mara nne. Hadithi sio sahihi. Nasema al-Hafidh Ibn Kathir, sijamuona katika kutubu al-hadithi hadithi haipo. Kwa nini nasema hivi? Iko hadithi sahihi kabisa, wote watu wamehifadhi, inagongana na hadithi hii. Man istaa minkum, Mtume kasema ya ma'shara ash-shabab man istaa minkum al-ba'ata falyatazawwaj fa innahu aqaddu lil-basari wa ahsanu wa man lam yastati' فعليه بالصوم فإنه له وجاء ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات فبما ملكت أيمانكم. Kama mtu hana kutoa mahari mwanamke huru, Mungu anasema atumie mtumwa wake mwanamke, nito jakazi sio, atumie mwanamke mpaka apate mahari ya ule. Lakini Ibn Kathir anasema kaja mtu kwa mtume anasema mimi ni sijaoa na ni maskini. Mtume anasema oa. Hii hadithi mara moja tu iko, lakini dhaifu jiddan. Lakini mara tatu mara nne hii Al-Hafidh Ibn Kathir anasema lam ajid lahu athar fi kutub as-sunnah. نسأل الله تعالى يجعلنا وإياكم يستمعون القول ويتبعون أحسنه وجزاكم الله خير. نعم. Kabla ya jibu swali hii nataka nitanabihishe kisa, yani nukta moja. Mimi nimetaja ulama wanakwambia kusanya baadaye chambua. Maksudi yangu nini?
Katika hii kitabu yake unaona hadithi dhaif Sheikh al-Imam al-Mundhiri. Kwa nini katumia qaida al-ulama al-hadith ad-dhaif inatumika katika fadail al-a'mal, katumia kwa ajili hivi, maksudi yangu ilikuwa hivi, sio tuona mbona Mundhiri katika hadithi dhaif hii katika fadail al-a'mal katumia tariqa hii. Simeleweka Sheikh Abdullah. Swali jawabu ya Sheikh wangu Abbas, alkitabu inajulikana Qur'ani, kila kitu kinakuja katika Qur'ani. Allah amehalalisha tutafata, Allah ameharamisha tutaacha. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inajulikana. Hadithi ya Mtume iko aina tatu au nne: kauli ya Mtume, vitendo ya Mtume, au ikrari ya Mtume, Mtume amefanywa mbele yake hajakataza, na khuluq ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tabia yake, na ijma. Ijma inaitwa kitu wanachuoni wamekubaliana. Na Mtume anasema la tajtami'u ummati ala dalal, ummati yangu hawezi kukusanyika katika kitu ambaye ni upotovu, hawezi kufanya hivi. Mtume ummati wake anakusudia ulama, na ulama hapa tunaanza ya ar-ra'il al-awwal, sahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Natoa mfano mmoja tu, hii tarikhi al-hijri al-islami imeanzia lini? Umar Khattab kaanza, lakini wasahaba wako katika Umar Khattab wakati ile wote wamekubali, hakuna mtu amepinga. Na sahaba mtu yote anaona kitu sio sahihi hawezi kunyamaza, alikuwa anafuata haki. Madamu wao wamekubali Umar achukue tarehe ya Waislamu kuanzia hijra, imekuwa hii ijma wa sahaba. Umeweka hapa. Natoa ijma nyingine ambayo sio zamani, lakini sasa hivi iko ijma. Bangi ni katika qiyas, ijma shaacha. Bangi haram sio haram? Leteni aya na hadithi. Ipo? Haipo. Taharamisha vipi? Kutumia qiyas.
Oh.
Salieni Bwana Mtume Muhammad.
Kutumia qiyas. Mtu Ramadhani atakuweka drip Qur'ani, drip kuweka drip, somo yake sio batil, sio sahihi. Kuangalia vitabu wa Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, haipo mambo hii, ni mpya. Nasema nini? Hii ni haribu somo. Kwa nini? Hii dribu inakaa nafasi wa chakula.
Naam.
Iko kisa kutokea zama huu ya kuchukua manii ya mwanaume kuweka kwa kupandikiza. Kiswahili ni nini?
Mbegu za uzazi
Kupandisha, sikufanya nini?
kupandikiza.
Kupandikiza. Sasa leo wakafiri hao wanataka kwenda kinyume na taratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke mzungu anasema mimi sitaki kuchukua mimba tabu hii, anachukua mayai yake yeye na shahawa ya mume wake, anaenda kukodi kizazi ya mwanamke mwingine. Ushasikia hii mambo? Ushatokea Hindi amefanya. Wanaenda Hindi kule watu maskini, wanaomba hela, bana mimi nataka mtoto wangu ubebe wewe mimba. Baada ya kumalizia mimi nachukua mtoto wangu. Kwa sababu umeelewa vizuri? Umechukua mayai ya mwanamke, bawadhat almar'a thumma mani arrajul yukhassab katika chupa, alafu wanapeleka kwa kizazi ya mwanamke mwingine. Sasa kutafuta kitabu hii yote hii jawabu huwezi kupata, fuqaha hakuna. Yuko al-Majma' al-Fiqhi inaitwa asri hii, ameongelea mambo hii na hii haram. Kwambia lakini mwanaume huyu hajazini na mwanamke muhindi. Mwambie sawa, kama hata hajazini na amezini kivipi? Mtume katika hadithi anasema wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Maana yake nini? Mani yako unaweka katika mke wako ni sadaka. Sasa mani ya mwanaume kaenda kwa kule, hata kama pita njia nyingine ni zina tu. Sisi tunaangalia mwisho ya hii vitendo, mwisho yake nini? Kachukua mimba. Na iko nyingine anachukua mayai ya mwanaume na mayai ya mwanamke na manii ya Hayawanati manawia ya mwanaume wanaweka ndani ya chupa, ataka baadaye amwekee mwanamke. Sasa mume hii kafariki, huyu ni mke na mume wake. Picha hii ni halali, madamu hawezi kuchukua mimba, kutumia hii haina shida, ni halali, manake ni mke na mume. Lakini hapa tatizo wanasema takhsib buwaidatu almar'a bi hayawan almanawi arrajul, mwanaume kafariki, kanoka duniani, marehemu. Mwanamke anataka ile, mimi nataka tupandikize yeye, atachukua mimba. Je, inafaa? Waislamu nafai? Mume wake ni naam, haifai. Mtoto ataingia tumboni babake marehemu, sio hivi? Ataingia tumboni baba ni duniani haipo, atarithi vipi? Na sharti mtu kurithi, Sheikh Abdullah anajua mzee amefariki, mtoto yuko duniani au yuko tumbo ya mama mpaka tusubiri. Sasa huyu wakati mzee anakufa hayuko tumbo ya mama wala hayuko duniani, atarithi vipi?
Kwenye chupa.
Ya mwisho, mwanamke, mwanaume yuko Kiingereza kasilimu, mzungu kabisa, kaongea na binti katika social media hii, binti Muislamu, internet, kamba dawa kasilimu jamaa. Kafanyeje? Kasilimu, alhamdulillah. Kama huyo binti Muislamu, nilikuwa Muislamu kweli kweli. Baada ya muda mwanamke huyu kazana mwanaume huyu ambaye amesilimu ni Muislamu. Baada ya miaka 2-3 kaja mwanamke mwingine kumtembelea familia hao, kumtembelea huyu jamaa alikuwa amesilimu. Anayo binti, huyu mwanamke amekuja ana binti wawili wadogo. Baada ya kuja nyumbani wa binti hao wageni amekuja, mekimbilia mwanaume wanamuita mama mama mama. Mke wake akashtuka, mama tena? Mbona hawa binti wanamuita mume wangu ambaye amesilimu ni mwanaume huyu mama? Kashangaa sana. Baada ya kuondoka, sema kweli mimi nilikuwa ni nikaja mwanaume, mimi nilikuwa mwanamke kabla ya silimu, nimebadilisha jinsia. Tumeelewa vizuri sana. Sasa swali inakuja, huyu kafa na kaacha mali, wabinti wawili kule wanamwita mama, na hao kazaa mtoto na huyu baada kusilimu wanaita baba, watamrithi vipi? Sasa hii masala inaleta magoro, lakini majma' al-fiqhi ijma' yao ipo, tunafuata ijma' yao, ijma' al-asr. Wanatoa fatwa kitu ambaye mgeni mpya katika zama hii. Sasa kitabu tunajua, katika kitabu hamna, tuna sunna mtume, sunna mtume hamna ijma' na sahaba na ulama, hamna qiyas. Lakini qiyasi sharti, qiyasi huwezi kutumia madama ijma' ipo, qiyasi huwezi kutumia madama aya ipo, qiyasi huwezi kutumia madama hadithi iko wazi, ijma' huwezi kutumia madama hadithi iko wazi na nyuma yake. Kitabu kama kitu ipo hamna sunna, sunna hamna ijma', kitabu na sunna na ijma' hakuna kitu, tunatumia qiyas. Wallahu a'lam. Jazakumullah khair. Alhamdulillah, sallallahu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqana min ba'd tafarruqan ma'suma, la tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ihfazna jami'an والأهل المسجد هؤلاء والقائمين عليهم من عين العائنين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين وسحر الساحرين شعوذة المشعوذين. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم أخونا الشيخ عبد العزيز اشفيه يا رب العالمين. اللهم عزيز اشفيه يا رب العالمين. يا عزيز ألبسه ثوب الصحة والعافية، احفظه وذويه وزوجته ومحبيه والحاضرين والسامعين يا رب العالمين. اللهم علمنا التأويل يا رب العالمين، فقهنا في الدين وعلمنا التأويل، اجعلنا هداة المهديين لا ضالين ولا مضلين. اشفي كل مريض وعافي كل مبتلى ورد كل غائب يا رب العالمين. إنا برئنا من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حولك وقوتك، أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهداية يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تحفظ وتبارك في عمري وأموالي باني هذا المسجد الشيخ سعيد بخريص، اللهم احفظه يا رب العالمين، أولاده وأمواله، بارك له في أمواله وأولاده، وكل ما يتصدق للمساجد والخير يا رب العالمين، بارك لهم في أموالهم وأولادهم يا رب العالمين. يظن الناس بنا خيرا وإنا لشر الناس إن لم تعفو عنا. أمتنا على الإسلام وعلى التوحيد وجنوبنا وبنينا أن نعبد الأصنام. نعوذ بك أن نضل أو نضل أو نزل أو نزل أو نظلم أو نظلم أو نجهل أو يجهل علينا، وخذ ثأرنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا، لا تجعل مصيبتنا في ديننا، لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين. انصر المستضعفين في كل مكان، وخاصة في فلسطين على اليهود المعتدين والصهاينة المغتصبين. اللهم عليك باليهود ومن ناصرهم ومن عاونهم، نكس أعلامهم، شتت جموعهم، فرق كلمتهم، اقطع دابرهم، سلط عليهم جندا من جنودك يا رب العالمين. اللهم اغفر لوالدينا ولوالد الحاضرين والسامعين والمشاهدين، وارحمهم كما ربونا صغارا، ارحم أمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد. اللهم احفظ تنزانيا يا رب العالمين، احفظ تنزانيا ورئيس تنزانيا سامية صلوح حسن، اللهم احفظها ومعاونيها المخلصين. اللهم اجعل لها بطانة صالحة ترشدها إلى الخير يا رب العالمين، وابعد عنها البطانة الطالحة. اللهم أدر الخير على يديها للعباد والبلاد يا رب العالمين. غزر أمطارنا ورخص أسعارنا، ووفق حكامنا لما تحب وترضاه. اللهم اجعل هذه الأمطار أمطار خير وبركة، لا تجعلها أمطار شر ونقمة يا رب العالمين. كما تسقي أرضنا الماء اسقي قلوبنا الإيمان، وحببه إلينا وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين.